Karibuni sana. Naongea mbele yenu ni mwenyekiti wa vijana TLP Taifa, Engineer Ivan Maganza. Tumewaita pia kutokana na jukumu tulilopewa sisi kama chama cha siasa kwa nia ya kuishauri serikali, lakini pia kama chama cha siasa katika kitengo chetu cha vijana katika nia ya kutaka kuongelea vijana kuhusu mambo yanayowahusu katika taifa lao. Binafsi kama mwenyekiti wa vijana TLP Taifa na kwa niaba ya vijana wenzangu kwa nchi nzima bila kujali itikadi ya vyama, kuna mambo yanaendelea ya kitaifa ambayo yanatuhusu sisi kama vijana. Nikienda moja kwa moja, labda juzi tumeona taarifa imewasilishwa ya TAMISEMI ya bajeti, lakini pia imejaribu kuchambua mambo yaliyokuwa yamepita, ina maana kwa mwaka 2019 2020 kwa bajeti iliyokuwa imepita. Lakini pia tukienda kujikita katika mambo ya vijana kwa mwaka uliokuwa umepita, vijana tulifanya nini na tunaenda kwa uelekeo upi kwa mwaka huu 2020, 2021, 2022. Kwa hiyo mimi kama mwenyekiti wa vijana nilikuwa na mapendekezo yangu ambayo niliyaona kama serikali pia ikiweza kuyafanyia kazi yanaweza kaleta manufaa makubwa kwa vijana, ambao tukiangalia asilimia kubwa karibia asilimia 65 hata waliopiga kura mwaka jana walikuwa ni vijana. Kwa hiyo tunasema hili kundi linatakiwa kuangaliwa kwa jicho lingine ili liweze kunufaika na matunda ya nchi yetu yanayopatikana katika nchi ya Tanzania. Moja kwa moja tumeona kwanza halmashauri nyingi, kwa mfano ripoti ya CAG inasema halmashauri nyingi hazijafanya vizuri. Tunaona kabisa ni kama halmashauri 53 zimepata hati yenye mashaka na halmashauri karibia 8 zimepata hati chafu kabisa. Lakini huko kwenye halmashauri na huko kwenye chini, huko ngazi za chini za wilaya ndo wanakotoka vijana, ambako kuna makundi makubwa ya vijana. Sasa tukiona kuna shida katika hizi halmashauri zetu, na huko ndo tunategemea vijana waweze kuinuka kiuchumi kupitia mabaraza ya huko vijiji, kata na katika njia ya halmashauri. Tumeona sisi kama vijana tujaribu kulitoa angalau mapendekezo yetu tu ambayo kidogo kwa namna moja au nyingine yanaweza akasaidia ili akaweza kuturudisha katika mstari. Kwanza tunamshukuru sana CAG kwa ripoti yake, na pia tunaishukuru ofisi ya TAMISEMI chini ya waziri wake Ummy Mwalimu kwa kuyaona kwamba haya ni matatizo na yanabidi kufanyiwa kazi. Kwa hiyo sisi tunasema kabisa kama TLP vijana, tunasema kabisa hili jambo la vijana inabidi liangaliwe kwa sura upya, kwa sababu tunaweza tukawa tunawekeza nguvu kubwa kama nchi kutaka kuwainua vijana, lakini mwisho wa siku hili jambo haliendi vizuri kama inavyotakiwa. Tukienda moja kwa moja kwenye halmashauri ambazo zimefanya vibaya, sisi tunaishauri pia, tunaishauri ofisi ya CAG pamoja imeshatoa mapendekezo, lakini pia mamlaka zinazohusika zikaweza kuchukua hatua kali ili watu wanaopewa dhamana ya kuongoza nchi au wanaopewa dhamana katika madaraka kusimamia mambo ambayo yataleta manufaa kwa vijana wakawa wanatenda katika haki ili vijana waweze kunufaika, lakini pia ikawa mfano kwa wengine ili kuweza kufanya kazi katika ufanisi unaotakiwa. Sisi kama vijana tumeona kwanza, jambo la kwanza, tukienda moja kwa moja tukimulika ile mikopo ya asilimia 10 kwa vijana ambayo inatolewa katika makusanyo ya halmashauri ya ndani. Asilimia 10 inayoenda kwa vijana ambao asilimia 10 kwa vijana ambako hapo kuna wanawake lakini kuna watu wenye ulemavu kwa asilimia 4, 4 na asilimia 2. Lakini tuichukue hiyo yote asilimia 10 ambayo inaenda kwa ajili ya kuwanufaisha kwa mambo ya kiuchumi wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Tumeona hilo jambo linaenda katika njia ambayo sio sahihi. Kwa sababu gani? Hii mikopo ya asilimia 10 imekuwa kama ni mikopo ambayo watu wanaona kama ni mikopo ambayo ni lazima kwa kila mtu. Kwa hiyo mwisho wake urejeshaji wake unakuwa ni mdogo sana, kiasi kwamba watu wengine wanashindwa kunufaika na hiyo mikopo, wanashindwa kupata mikopo kwa wakati. Mimi ningeomba sisi kama vijana wa taifa, tunaomba sisi hii njia ya utoaji hii mikopo ya asilimia 10 ikaangaliwe upya, ili watu wanaopewa hii mikopo angalau waende na strategy ya kutaka kufanya biashara fulani. Tuna maeneo mengi sana yako wazi, hayana watu wa kulima, hayana nini. Basi watu wajiunge kwenye vikundi wakapewa ile hela wakijua kabisa tunaenda kulima, kama ni mkoa wa Dodoma, kama ni mkoa wa Singida au mkoa wote wa Arusha, wakajua kutokana na eneo lao husika wanaomba kiasi fulani na wanataka wakafanye katika shughuli fulani ambayo italeta uzalishaji. Kuwe kuna watu wa kupima moja kwa moja kwamba hichi unachoenda kukiweka kitaleta matokeo, ili hela iweze kurudishwa wakaweza kupata vijana wengine. Kinachotokea sasa hivi ni kwamba vijana wakishachukua hiyo hela, ina maana kinachotokea hizo hela huwa hazirudi. Sasa inashindwa kunufaisha watu wengine. Kwa hiyo inakuta tu ni tabaka linakuwa limeshajengeka na hii mikopo inakuwa hainufaishi watu. Serikali kila mwaka inakuwa inatenga bajeti. Kwa mfano mwaka huu imetengewa kama bilioni 67.66 kwa ajili ya mikopo hiyo hiyo ya asilimia 10 Kwa halmashauri zote. Kwa hiyo hii nayo itaenda tena kutumika na hatujui urejeshaji wake utakuwa umekaaje. Kwa hiyo inabidi tuweke mikakati mizuri sana ya kusimamia hizi hela zinazokuwa zinaenda ili ziweze kurudi na watu wengine wakaweza kunufaika. Jambo lingine, mapendekezo ni kwamba kuna watu ambao wamesoma wanasema hawana ajira, wanaweza kutumia taaluma zao kuleta project mbalimbali, miradi mbalimbali wanaobuni, lakini wakaleta proposal kupitia kwenye halmashauri zao, wakaweza kuomba hela hizi kwenye 10% kwamba tuna wazo fulani, tunataka tufanye mradi fulani, utazalisha hivi, wao watapata ajira, lakini pia itaweza kuajiri na vijana wengine na wataweza kurudisha hiyo mikopo. Hivyo hivyo kila tabaka kutokana na fani yake au kutokana na uwezo wao wa kutaka kufanya kazi, wakaichukua ile mikopo kwa madhumuni ya kutaka kufanyia jambo. Isichukuliwe tu kwa sababu ni ya vijana, mtu aende akachukue, mwisho wa siku inashindwa kurejeshwa. Jambo lingine tulikuwa tunasema kwenye swala la ukusanyaji wa mapato katika halmashauri zetu, tumekuwa tuna mtindo wa kila siku ule ule wa kukusanya mapato kwamba tunategemea aidha masoko au tunategemea stendi. Halmashauri nyingi sana mapato yake makubwa yanapatikana katika masoko na yanapatikana katika stendi. Sasa nadhani ni wakati wa kubuni miradi mipya. Yaani kama halmashauri zikae, wakurugenzi kwa kushirikiana na mabaraza ya madiwani waweze kuona njia mpya za kuleta mapato katika serikali ni yapi. Angalia kutokana na eneo husika. Kama ni eneo fulani wanalima zao fulani, jaribu kuliboresha lile zao, wape pembejeo, waboreshe, wakopeshe hata ikiwezekana vitendea kazi, mbegu nzuri, ili mwisho wa siku wanapokuja kuvuna tukaweza kukusanya ushuru kupitia serikali, lakini pia kupitia hiyo hiyo njia ya kuweza kuwasimamia mambo yao, tukaweza kupata uzalishaji ulio makini, ili wakulima pia nao wakaweza kuzalisha zaidi. Wakizalisha zaidi pia serikali itapata kodi kupitia mambo mbalimbali, kupitia hayo hayo masoko, uuzaji wa mazao yao, lakini pia kupitia wao kuweza kununua bidhaa zingine ambazo zinaweza kuingiza kodi moja kwa moja kwa serikali. Jambo lingine, katika watendaji wote tumeona kwamba tunakuwa serikali inaweka maazimio kwamba halmashauri fulani itakusanya kiasi fulani kwa mwaka, inakusanya kiasi fulani kwa mwaka. Tunaona halmashauri nyingi hazikuti zikafikia kile kiwango ambacho kimejiwekea kukusanya, lakini pia haliwi kama jambo kubwa sana kwamba hatujakutana kile kitu ambacho tulikuwa tumekiweka, kwamba tuamua labda tukusanye bilioni kadhaa na hatujafikia, inakuwa tu jambo la kawaida. Kwa hiyo tujaribu kuona kwamba kuwa kuna njia ya kuweza kujisahihisha kwamba tulikosea wapi kwa mwaka huu wa fedha, mwaka unaofuata, ili tukaweza kufanya nini, tukafanya jambo ambalo linaweza kunufaisha jamii nzima kwa ujumla. Lakini jambo lingine la tatu tunataka kuongelea kuhusu mambo yetu ya vijana ni kuhusu ushikamano wa kitaifa. Tumeona sasa hivi mambo mengi yakiendelea kitaifa, lakini pia nilimuona ndugu yangu Kheri James, mwenyekiti wa vijana CCM, UVCCM taifa, alisema kwamba anahimiza mshikamano na pale watu walipokwazana kwa namna moja au nyingine kwamba wasameheane ili tuweze kujenga taifa. Sisi kama sisi UVTLP tunasema kwamba hiyo kauli yake sisi kwanza tunaipongeza, kwamba kama kijana mwenzetu amefika sehemu akaona kwamba kuna ulazima wa sisi kama vijana nchi nzima bila kujali itikadi za vyama, tukakaa pamoja tukaweza kumsaidia rais wetu Mama Samia katika kuona tunaweza kupembua vipi mambo ya vijana yakaenda. Mimi nimeliona hili jambo ni laheri sana kama jina lake lilivyo, lakini pia nimeona pia uungwaji mkono wa watu wengine wamelichukulia katika njia negative, wengine wamechukulia katika njia positive. Mimi naomba tunishauri ndugu yangu, mtu anaporudi akasema nilisema fulani niliteleza, ni jambo la hekima sana. Ni mara chache sana binadamu wa kawaida akaenda kuomba msamaha au akaenda kusema akakiri kwamba alikosea sehemu fulani. Mimi nahisi yule ni binadamu. Sisi kama taasisi yetu pia ya vijana TLP Taifa tunasema kwamba sisi tunapongeza ile kauli yake, lakini pia tunataka iwe chachu kwa kupitia mabaraza ya vijana vyama vingine tukaweza kushirikiana ili tukaweza kupiga hatua kuweza kuiletea nchi yetu maendeleo. Mambo ya chama tuyaweke pembeni. Tunajua sasa hivi sio wakati wa uchaguzi, tunajua sio wakati wa kufanya siasa, lakini tunachotakiwa kufanya ni ile ile ilani iliyopita ya chama ambacho kimepita sasa hivi tukaweza kuisimamia ili ikaweza kuleta manufaa kwa vijana wote nchi nzima. Nashukuru ndugu mwandishi, nashukuru kwa swali lako. Sawa, tumeona kwamba rais mpya amepatikana ambaye ni Mama Samia Suluhu Hassan. Sisi matarajio yetu ni nini kwa Mheshimiwa Rais ambaye anaenda kumaliza ungwe hii ya awamu ya sita? Sisi kama vijana TLP Taifa na kama vijana kwa nchi nzima, kwanza ifahamike kwamba leo rais wetu mpendwa Mama Samia atakuwa analihutubia bunge na nadhani atatoa dira ya miaka inayoenda kwa ajili ya serikali yake nini itafanya. Sisi mategemeo yetu ni makubwa sana. Mategemeo yetu ni makubwa sana kwa jinsi mama alivyoanza kufanya kazi toka ameshapewa hiyo nafasi yake. Tumeona mabadiliko makubwa sana katika sehemu mbalimbali, aona mambo ya wafanyabiashara ameamulika kidogo, lakini pia tumeona hata ameweka zoezi la TRA la ukusanyaji wa kodi liwe rafiki kwa watu wote. Sisi kama vijana ambapo tunajua pia kwenye sekta ya biashara kuna vijana wengi wameji engage huko. Tunamshukuru kwanza katika hilo, lakini pia tunamendelea kumtia moyo kwamba pamoja na juhudi zote anazozifanya, sisi kundi kubwa la vijana tuko nyuma yake bila kujali itikadi ya vyama vyetu, tutaendelea kumsapoti ili aweze kutimiza yale malengo yote aliyojiwekea kufanya. Na kwa sababu leo rais ataenda kulihutubia bunge, sisi tuna matarajio makubwa sana, matarajio makubwa ambayo nadhani yeye ataenda kuyaongea ili sisi kama vijana tukaweza kunufaika nayo. Na tunamuomba mama yetu sana sana kwamba kundi la vijana ni kubwa sana, aendelee kulikumbuka. Tumeona ameanza kulikumbuka katika mambo mbalimbali, lakini aendelee kulikumbuka katika mambo yanayohusu sekta zote za kitaifa, ili tukaweza kuwa tuna wawakilishi ambao wanaweza kusemea mambo ya vijana na yakaweza kutekelezwa moja kwa moja. Asanteni sana ndugu.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 81 2626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza Afrika Sana, The Atriums.